Kuna Afrika alafu kuna Kenya. Au kute wa Kenya sio wa Kenya. Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu.
Wakenya bana tumewavulia kofia. Sisi ni Watanzania. Tunagombanaga sana kwamba sijui Kiswahili cha nani, sijui Kiswahili ni cha Tanzania. Tumewaachia, chukueni.
Basi hujambo mpenzi mtazamaji wa Fichuzi TV. Basi hivi karibuni tumeona ya kwamba kumekuwa na mtafaruko kati ya nchi ya Kenya na Tanzania. Lakini mtafaruko huu umetokana na baada ya Martha Karua na yule Githu Muigai kutolewa pale Tanzania wakati ambapo walikuwa wameenda kusikiza kesi ya Tundu Lissu ambaye ni opposition leader wa Tanzania, ambapo alisema kwamba iwapo hawatakuwa na marekebisho kwa serikali yao basi uchaguzi hautafanyika. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kushika ama kurudisha wale pale Martha Karua na Githu Muigai na pia kushikwa kwa Boniface Mwangi, basi hatua hii ilipelekea Wakenya kushikwa na hasira zaidi. Baada ya kushikwa na hasira, basi waliweza kuingilia mtandao wa Tanzania ama Twitter, ule wa Twitter, ambapo waliweza kumuingilia, yani kuhack ule mtandao hadi Suluhu akashinda cha kufanya. Basi kutokana na haya, basi Watanzania wamesema kwamba wamevulia Wakenya kofia, kwa maana wameendelea kielimu, wako juu zaidi. Tazama video hii ambayo wanarika ama majenzi wa Tanzania walivyokuwa wakiongea.
Wakenya bana tumewavulia kofia. Sisi ni Watanzania. Tunagombanaga sana kwamba sijui Kiswahili cha nani, sijui Kiswahili ni cha Tanzania. Tumewaachia, chukueni.
Chukueni kwa hizo reaction zenu baba, chukueni. Na Diamond mchukueni ya kwenu.
Kwa masava ya kwenu.
Pia kuna huyu jamaa anasema kwamba, huyu mwanadada anasema kwamba Watanzania ni waoga, hawawezi kufikia kile kiwango ambacho Wanakenya wako, kwani wanasema kwamba yule dada anasema kwamba Wakenya si waoga, hao watu wako katika kiwango kingine, na pia amewafulia kofia akasema Igwe. Hebu tazama video ya huyu mwanadada akiongea.
Kuna Afrika alafu kuna Kenya. Au kute wa Kenya sio wa Kenya. Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu. These people are not scared of nothing. Nothing. Watu mnasema oh, sijui jeshi la Tanzania sijui nini. Hakuna, sisi ni waoga. In short, kwanza ni watu ambao we don't really care. Watanzania we don't really care. Yaani wachache sana we care. Ila Wakenya, don't play with these people. Mimi waliponichangamkia TikTok wakabana account yangu, umoja wa watu it's in another level. It's in another level. Kenya Igwe.
Pia Tundu Lissu amesema kwamba Wakenya wameendelea zaidi kwa upande wa kidemokrasia, kisiasa na hata kiupande wa kielimu, na amepigia kongole sana taifa la Kenya kwa maana walijaribu kusimama pia naye, na naamini ya kwamba demokrasia iko Kenya. Na pia wana Kenya wanachapisha kile kitu ambacho wanakashifu serikali yao.
Katika Afrika Mashariki, Kenya ni mahali pekee ambako kuna uhuru wa kisiasa. Hapa mtu akisimama na kumkosoa rais haletewi watu wa kuja kumkamata na kumpoteza kama ilivyo kwenye nchi zingine majirani zetu. Hapa vyombo vya habari vinaandika uchafu wa serikali bila uoga. Hakuna kufungiwa magazeti, hakuna waandishi wa habari kutishwa. Majirani zenu hatuko hivyo. Kwa hiyo Kenya ni mahali salama sana. Kwa kweli nikisema hali ya maisha ya Kenya ni ghali, nitakuwa nazungumza kitu ambacho sikijui. Ninasikia watu wengi wanalalamika kwamba hali ya maisha imepanda sana. Nyie mnaoishi Kenya mnajua zaidi kuliko mimi. Nchi zinategemeana na zinategemeana kwa mikopo, kwenye nini, kwenye mikopo. Issue, swala la muhimu always ni tunakopa kwa sababu gani? Tunakopa kwa masharti gani?
Hao wanaokopa tunawadhibiti kiasi gani? Nina mashujaa wengi sana katika siasa za Kenya, na mashujaa wengi sana. Kwa mashujaa wangu ni wale walioitoa Kenya kwenye utawala wa giza wa chama kimoja na kuileta kwenye demokrasia yenye katiba mpya. Wako wengi sana. Natamani siwezi nikataja mmoja au 10, wanahitaji kutendewa haki wote. Nchi hii ina mashujaa wengi sana wa.
Na tukiangalia pia Wakenya wanasema kwamba Wakenya ni wabunifu. Ukiangalia pia kuna hii video kuna hii video ambayo imeundwa na Mkenya, jinsi Samia Suluhu alivyokuwa akiongea kwamba watu kutoka taifa lingine hawawezi kuingia katika taifa lao na kuanza kuwavuruga jinsi walivyovuruga taifa lao. Hii ilikuwa kumaanisha kwamba Martha Karua, Boniface Mwangi na wanaharakati wengine ambao walikuwa wameingia pale katika nchi ya Tanzania ili kuweza kusikiza ile kesi ambayo Tundu Lissu alikuwa amewekelewa. Lakini baada ya hao wana Kenya kusikiza, basi waliweza kutengeneza ile picha kutumia AI, yani kidijitali, wakatengeneza video hii ya Hassan Samia Suluhu akiongea.
Wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Basi kutokana na hayo, Watanzania wanasema kwamba Wakenya ni watu ambao wameendelea. Huwezi ukalinganisha nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya. Yaani Tanzania iko nyuma zaidi ya Kenya. Kwa hivyo Suluhu hana lolote la kusema ama kuambia Wakenya kile ambacho kinaendelea
Samia ni mbovu, ni mbaya zaidi ya Magufuli.
Mi nitakwambia ukweli, Kenya ndio kama capital ya East Africa. Trust me, mi nimekuwa kwa nchi zote za East Africa. Kenya ni capital ya East Africa kwa vitu vingi, infrastructure, education. Wakenya wana akili ha? Ukiona Kenya imemkubali kiboko ya wachawi pamoja na akili walionayo wa Kenya, basi kweli Mungu tunaye.
Kabisa.
For real. When you're talking about Kenyans, you're not talking about nonsense people. Unaongelea watu wenye wako smart. Kwa elimu, Kenya, East Africa wanaongoza. Infrastructure, pesa yao yenyewe. You guys, sijajua Mungu aliwafanyia nini.
kutoka hapa nchini Kenya. Ndio maana wanasema kwamba Wakenya ni wasomi. Ukiangalia fedha zao ziko juu zaidi, na ukiangalia pia katika hali ya maendeleo wanazo barabara ambazo Tanzania hawana. Na Kiswahili pia wanasema wametuachia, kwa maana wanasema Kiswahili chao pia hakifikii cha Wakenya. Je, wakubaliana hayo? Basi unapomalizia kutazama video hii, kumbuka kuacha alama ya subscription.
Chukueni kwa hizo reaction zenu baba, chukueni na Diamond mchukueni ya kwenu.
Koma sava ya kwenu. Chris Brown kacheza nyimbo ambayo nyinyi ya kwenu.
Watu duniani wanaweza kufanya wanavyotaka, wanaweza kutusema wanavyotaka, wanaweza kutoa matamko wanayotaka. Ni waombe katika matamko yanayotoka, ni vyema wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkafanyaje, mkajibu kwa haraka, mkachukua hatua za haraka, aidha kutoa ufafanuzi, kukanusha, au kama ni la kweli kukubaliana na kuchukua hatua za kurekebisha.